Eneo la Amboseli chini ya mlima Kilimanjaro linatambulika kwa idadi kubwa ya wanyamapori ambao kwa miaka na mikaka wameishi na jamii ya Wamasai kwa utulivu. Jamii ya Wamasai inatambulika kwa kuishi na wanyamapori pasi na mkwaruzano. Hata hivyo, katika siku za hivi majuzi, kufuatia mabadiliko ya matumizi ya ardhi ambayo awali ilikuwa ya jamii, kumezuka mizozo kati ya binadamu na wanyamapori. Tuliandamana na maafisa wa kaunti, wale wa shirika la kulinda wanyamapori KWS, maafisa wa NEMA miongoni mwa wengine, katika operesheni ya kusitisha uwekaji ua na uendelezaji wa kilimo kwenye njia za wanyamapori katika eneo la SLNK.
From Turkana.
Kwenye shamba hili, jamaa huyu kutoka Sudan alikuwa na wakati mgumu wa kueleza ni kwa nini ameweka ua kwenye shamba ambalo anasemekana kumiliki pamoja na watu wakuu serikalini.
What is the name of the company?
Sirikwa.
Sirikwa. Where are your headquarters?
At Nairobi.
Nairobi, where in Nairobi?
Exactly, but at Nairobi. They came here and they ask about license like that, and several times, not even, and this is not, and this is not the first visit.
And you are able to produce? Okay.
Okay, this is not the first visit. A lot of people.
Sehemu hii ni njia ya ndovu. Shamba hili tayari limepandwa mitikiti maji pasi na kujali wanyamapori ambao ni wengi hapa.
It's very clear that where we stand is rangelands. So agriculture activity should not happen in this place. But these people who have come to this land have decided to do agriculture land. They have drilled borehole in total disregard of the law, unlicensed boreholes. They have cut down indigenous tree, again in total and blatant disregard of the existing laws and policy, including our presidential moratorium, which bans the cutting down of indigenous trees.
Kilomita kadhaa kutoka kwenye shamba hili ni shamba lingine la makumi ya ekari. Hapa maafisa hao wa kuendesha operesheni hawakumpata mtu yeyote shambani, ila kuna dalili kuwa kumekuwa na watu waliokuwa wakifanya kazi hapa. Duru za kuaminika ziliambia runinga ya K24 kuwa shamba hili linamilikiwa na kiongozi mmoja serikalini na huenda wafanyikazi walifahamishwa kuhusiana na operesheni hiyo ndio walichana mbuga. Aidha, kuna fununu kuwa huenda baadhi ya maafisa wanaendesha operesheni wanashirikiana na wenye mashamba haya.
That already is an indicator that what they are doing is wrong. So they are aware that the activities that they are engaging themselves in is not allowed by the law. Otherwise, if they were okay, if they thought they were okay, or if they thought that they did not have information, then they would have waited for us to inform them.
Kubadilishwa kwa matumizi ya ardhi katika eneo hili kumepelekea ongezeko la mizozo kati ya wanyamapori na wenyeji wa hapa. Uchimbaji wa visima kwa minajili ya kilimo pia kunasemekana kuathiri pakubwa sehemu za maji zinazotegemewa na wanyamapori pamoja na mifugo.
You can see the land is already fenced, so meaning we are inhibiting their natural movement from one point to the other point. So it will have a very, very serious impact on the wildlife and also increasing the human wildlife conflict.
Umeona wawekezaji labda wananunua shamba, wanataka kulima, na ile area ni mahali ambaye ni ya kufuga na labda pia kwa wanyama. Kwa hivyo tungetaka kuomba wawekezaji waangalie mambo ya spatial plan, na kama ni kuwa wanaona ni ugumu, pia wanaweza kwenda kwa ofisi zetu za ardhi ili waweze kuelekezwa vilivyo.
Ardhi katika sehemu hii kwa muda mrefu imemilikiwa na jamii, ila ugavi wake umefanya baadhi ya wanajamii kuuza mashamba yao kwa wawekezaji kutoka Nairobi na sehemu zingine wasiojua jinsi ardhi hii inavyopaswa kutumiwa, huku wengine wakipuuza mikakati iliyowekwa na serikali ya kaunti ya Kajiado kwa matumizi ya ardhi.
Hapa pai haikuwa imeplaniwa, Hapa awali, lakini sasa imekuja ikaplaniwa, kila mtu sasa atapata cheti cha ukweli, kwa sababu hapa awali hawakuwa na cheti ya ukweli, lakini saa hii imekuja kuplaniwa. Tukashukuru sana government ya Kajiado.
All investors coming to our county, coming to Kajiado South, that Kajiado County is the best place where you can do your investments. But let's follow the law, that areas meant for settlement, let them remain as areas for settlements, and areas meant for rangelands, let them remain that unless they undergo the legal procedures all the way from change of use, and also trying as much as we can not to interfere with the existing vegetation covers within our environment.
Miaka mitatu iliyopita, runinga ya K24 iliangazia shamba hili la Kiliavo lililo kwenye njia za wanyamapori karibu na mbuga ya kitaifa ya Amboseli. Kulikuwa na ukuzaji wa miparachichi na mboga baada ya NEMA kutoa leseni iliyokuwa imepewa kampuni hiyo ya kulima mboga na miparachichi. Kampuni ya Kiliavo iliwasilisha kesi katika mahakama ya ardhi ya Kajiado ya kupinga kupokonywa leseni yake na NEMA. Hata hivyo, tarehe 15 mwezi uliopita, mahakama hiyo ilitupilia mbali kesi hiyo. Mabadiliko ya matumizi ya ardhi katika sehemu hii, iwapo yataendelea kama inavyoshuhudiwa pasi na kujali wanyamapori na mifugo, visa vya wenyeji kuvamiwa na wanyamapori huenda vikaongezeka katika eneo hili. Kwa sasa operesheni inaendelea, ila hakuna matunda, kwani inasemekana kuwa mabwenyenye na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini ndiyo wenye mashamba haya.
Land use alternative.
Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kajiado.